Ndugu waandishi wa habari, napenda kutoa utangulizi. Kwa hiyo napenda kutumia nafasi hii kutangaza kwamba StarTimes leo kuwa imepata nafasi ya kibali ya kurusha mashindano ya kombe la FA ambayo yanajulikana kama Emirates FA Cup na Ngao ya Jamii ambayo inajulikana kama FA Community Shield. Matangazo haya yataruka moja moja kutoka England. KAMPUNI ya StarTimes imepata kibali hiki kurusha mashindano haya mahiri mawili makubwa kupitia nchi zote za kusini mwa ukanda wa jangwa la Sahara, na yataruka kupitia lugha zote. Na kibali hiki tumekipata kuanzia mwaka huu mpaka 2021. Tunatambua kwamba walio wengi wa Tanzania ni wapenzi wa mpira. Kwa kuhakikisha hilo basi, StarTimes tumekuwa tukiboresha na kuwaletea burudani hizi za mipira kila mara tukiongeza. Ikumbuke kwamba not only kuwa na FA Cup, bado tuna mashindano makubwa kama Coppa Italia, bila kusahau Bundesliga, UEFA Europa League, na mwaka huu vile vile tutakuwa na Euro 2020. Mashindano ya Emirates FA Cup tutaanza kuyaona kupitia kingamuzi cha StarTimes kuanzia tarehe 4, nikimaanisha weekend hii Jumamosi, ambapo mechi zitaruka live kupitia kingamuzi cha StarTimes, lakini pia na mechi zingine zitaruka siku ya tarehe 5. Haya yote yatazungumzwa kiundani zaidi kupitia wachambuzi wetu baina ya mechi moja moja ambazo zitaonyeshwa kupitia kingamuzi cha StarTimes kupitia channel zetu za michezo ambao ni StarTimes World Football na StarTimes Sports Premier, bila kusahau kupitia StarTimes app yetu ambayo inatambulika kama StarTimes On. Mechi hizi pia zitaruka kupitia app yetu. Kwa hiyo unaweza kuona ni advantage kubwa kiasi gani kwamba ukiwa nyumbani unaangalia kupitia kingamuzi, lakini ukiwa mbali na nyumbani basi unaweza kutazama michuano hii kupitia StarTimes On.
Kuhusiana na mechi, mimi nitakwenda briefly tu kwamba unaiangalia hii mechi kama si ngumu sana kwa Chelsea. Lakini na vitu ambavyo kocha anapaswa kuviangalia kwa sababu ukiangalia hizi timu moja inatoka kwenye ligi daraja la kwanza, nyingine inatoka ligi kuu, lakini zote zinashika nafasi ya nne. Ukiangalia michezo sita iliyopita, zote zimeshinda mitatu, zimepoteza moja, miwili na sare moja. Vitu vinafanana kidogo, lakini Nottingham Forest wenyewe michezo mitatu ya mwisho yote walishinda mfululizo. Kwa maana yake wako kwenye form nzuri, lakini bahati mbaya sasa nazungumzia kama Chelsea watakuwa wanakwenda darajani. Darajani kwa maana ya Stamford Bridge, nafasi inakuwa ndogo kidogo kwao. Ndio maana ukiniambia kama unatoa asilimia, utasema natoa 65 na zilizobaki ndio tawapa Nottingham Forest. Lakini naona nafasi ya Chelsea kushinda ipo, haiwezi kuwa guarantee kwa sababu hauwezi ukazidharau timu za daraja la kwanza Uingereza kutokana na ugumu wa ligi yenyewe. Wanasema it's too hard than Premier League kwa sababu kule watu wanakimbizana kweli kweli. Kwa hiyo natoa nafasi hiyo kwa Chelsea, lakini nilikuwa napenda kitu kimoja nifanye. Malisa, kidogo nataka nibadilishe kitu. Samahani Shafi, nakuomba. Nilikuwa naomba nimuombe Shafi hapa kwa sababu nilikuwa nataka kidogo kama itakuwepo mic. Kwanza nimemuona Shafi kavaa jezi ya Wolves.
Nikashangaa nikasema, bwana vipi wewe umevaa jezi ya Wolves? Nikaambiwa wewe utachambua mechi ya Liverpool na Everton au ni ya Wolves
Ni ya Wolves na Manchester United.
na Manchester United, Na tayari umekuja umevaa jezi ya Wolves, yani ni kama vile unajiamini au kwa sababu ile bwana bouncer lile unajua lazima litawatoa show.
Yeah. Na unamzungumzia Traore, sio?
Yeah, Traore.
Nafikiri ameleta changamoto mpya. Unajua wanasema kuna position fulani ili uweze kuzicheza morphology au maumbile ya kimwili lazima yaruhusu. Kwa nafasi za pembeni wote tunafahamu kwamba wanacheza watu wafupi, sababu ni maeneo ambayo yanafanya muda mwingi kukimbia, wanyumbulifu, umeona, wao wepesi wepesi ili waweze kukimbia all the time katika yale maeneo.
Nyumbulifu.
Adama Traore pamoja na ufupi wake na mbio zake, lakini kijibaba kila kula sio inondo kile.
Amesema ni asili yake, lakini ukimwangalia ni kama anakula nondo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.